Shuhudia Yanga Sports Club wakiwa wamewasili hapa mkoani Singida ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji kutoka kule jijini Dodoma. Walima Zabibu wakikaribisha Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa katika dimba la CCM Liti. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa wachezaji lakini pia viongozi tayari wameshashuka, na hapa ni mashabiki na wadau wa Yanga Sports Club, lakini pia wadau wa michezo wamejitokeza hapa kuja kuilaki timu. Nataka nizungumze nao waweze kutuambia baada ya kuona wachezaji lakini pia benchi la ufundi wanauona vipi huo mchezo, kwa namna ambavyo wanautizama huo mchezo. Kwema, umeniambia upo hapa, unaitwa nani?
Kwema. Niko hapa. Naitwa Saidi Anderson.
Saidi. Umeona wachezaji?
Nimeona.
Umeona Profesa Nabi?
Nimemwona.
Cedric Kaze?
Nimemwona.
Bila shaka benchi la ufundi lote umeliona na wachezaji wote umewaona. Niambie umefurahi kwa namna gani?
Nimefurahi sana kuwapokea timu yangu Yanga. Na najua Dodoma atakula 5 hapa. Nakula 5 Dodoma hapa.
Kwa nini tano?
Nilimpiga Singida. Nikaambiwa ni ya mchongo. Sasa huyu anakula 7.
Dodoma.
Na hapa Singida atoki na nini?
Timu yenye vipaji iliyosheheni vipaji.
Dodoma atoki.
Wana stoke.
Yanga si nyumbani.
5 ni nyingi mno.
Yanga nyumbani hapa. Yanga washafika nyumbani.
Walangana watakoma kuna
Wanakula 5 wanarudi Dodoma.
Watakoma Walangana kufurahia.
Asante sana. Yeah.
Kwema kabisa, niambie sasa.
Mbona umenuna au hujafurahi kuona wachezaji?
Sijanuna, nimefurahi kuona timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, timu iliyosheheni vipaji. Nafurahi sana kuiona timu. Uzuri wa timu yetu ni timu kubwa sasa hivi Afrika na duniani. Ukiangalia Yanga tumesheheni na mafundi wengi sana. Tukiongelea golini screen protector Djigui Diarra. Ukienda pale Juma Shabani, ukienda namba 3 Mwamba kutoka Buyu Mai Kongo, Joyce Lomalisa Mutambala. 4 anamaliza Mwamba mwenyewe Dickson Job. 5 anasimama super defender Bakari Nondo. Bakari Nondo. Middle 6 nakuja sasa, middle 6 Mwamba kutoka Goma, Yannick Yannick Bangala.
Bangala.
Yannick Bangala. Namba 8 sasa, nakuja namba 8, nakuja namba 8 sasa. Arid Arid. Nakuja sasa Mwamba mwenyewe winga ya kimataifa ambaye kwa za ndani kabisa nimepata timu imeleta ofa. Kaizer Chiefs, Orlando Pirates imeleta ofa, namtaka Jizi Morocco. Jizi Jizi Mwamba na Mwamba namba 9 ya dunia, wenyewe wanamuita Haaland. Wenyewe wanamuita Haaland. Wenyewe wanamuita za ndani kabisa, za ndani kabisa anaitwa Karim Benzema. Fisto Fisto. Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Mwamba huyu hapa. Feisal Feisal. Mwamba, Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Super Super.
Umemuona pia?
Kwanza, sifa ya kwanza Yanga.
Bernard Morrison pia umemuona?
Bernard Morrison hayupo, ana matatizo ya kifamilia. Ila sisi atakosekana Bernard Morrison akosekane nani? Tuna kikosi kizuri, tumesajiliwa. Ndio maana kama unamsikiaga Baraka Mpenja akiwa anatangaza mechi, unasikia Djigui Diarra, Juma Shaban, two touch for Yannick Bangala.
Diarra kwani pia umemuona?
Screen protector yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kuna mwamba anaitwa Abu Twalib. Yule anadaka hadi mikuki. Anadaka sio mabomu tu. Za ndani, za ndani kabisa, za ndani kabisa. Real Madrid wameleta ofa paundi milioni 80. Ndio maana tu ukiangalia timu kama Yanga kwa kweli una enjoy. Ndio maana pale unasikia Yannick Bangala, two touch Khalid Aucho, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou zaidi ya maili 1368. Mwamba kaja kusaka hela. Umesikia? Aishi Salum Manula anamjua, aombe radhi. Na sisi wale waliosema kwamba mechi ya Singida Aombe radhi mwamba Stephane Aziz Ki alimwaibisha hapa na Kisaki.
Aombe radhi ya nini tena?
Anamjua vizuri.
Hapa na Kisaki.
Anamjua vizuri.
Anaombe radhi. Kuna mwamba tumemsahau anaitwa Salum Abubakari. Shua! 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 Ule wazungu wanamuita football catalyst, kilainishaji, kichochezi. Mambo yakiwa magumu, Profesa Nabi anamwamsha tu. Njoo baba, njoo fundi, anampa maelekezo, anaongea kwa Kifaransa. Devotional, tubangala so aridauto so push push. Imeisha hiyo.
Ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana gani?
Ikiwa na maana kwamba mwambie Bangala na Khalid Aucho sasa washuke chini wakabe kwa nguvu. Wewe chukua mipira, upush kwa nguvu, mashambulizi. Muda huo mwamba kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, Tunisia anamjua. Tunisia kule kwa taarifa nilizonazo yule nani anaelekea kufa.
Nani?
Kocha.
Makocha wengi wa Tanzania wakikutana na Yanga wanaamua kusema wanaumwa, ila ndio hivyo wanashindwa. Wanashindwa tu kusema kwamba wanaumwa. Juma Mgunda jinsi ile tangia alivaa mpaka leo bado linamvuka. Akikumbuka goli la Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, huyu mai.
Sasa ngoja kwanza. Yaani hao wanataja wakali wa Yanga pale. Sasa Aziz Ki hapa umemuona rafiki yangu?
Ndio na yani na hapa
Ah, unawapa heshima yao.
hata kwa bomu mimi lazima niingie ndani. Lazima nipige picha na Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa ndoto zangu. Lazima nipige picha na Feisal Salum Feitoto ajigijigiji. Ndio maana Baraka Mpenja alikuambia hivi, it sensational wonderful goal Fiston Kalala Mayele, mwamba huyu hapo, mwamba.
Sawa. Ya kushangaza. Umewamaliza?
Nimemaliza.
Umewamaliza. Mbona sijamsikia Jobu hapa? Mzee wa kazi, eh?
Achana na Dickson Jobu. Kuna mwamba mmoja anaitwa EPL Boy. Watu wamsubirie kwa hamu. Gael Bigirimana. Ukimfuata mwalimu Roberto Mancini anamjua, alikutana naye akiwepo na mwamba mmoja kutoka Ivory Coast, marehemu huyu Check yote. Alisimama Gael Bigirimana, check yote. Bigirimana akaambiwa, baba, kazi yako kufanya viungo wa Man City wakose raha. Mwanaume akatimiza kutoka Burundi. Mwamba Dickson Job ni mwamba. Yaani Dickson Job unapoongelea anashangaa kuona Maguire anacheza Man U, Dickson Job ipo Yanga.
Chachu ya Tanzania.
Umeona, tunahamu sana Dickson Job ni mchezaji mmoja mkubwa sana, mchezaji mmoja mzuri. Wanakwambiaje? Mdogo kiumri, mdogo kiumbo, mfupi ila mkubwa kimaarifa na kiumri pia ana akili.
Mzee wa kazi ndio maana kaitwa kazi.
Mzee wa kazi. Dickson Job.
Jina linafanya kazi.
Ukiachana na wewe Dickson Job, kuna mwamba mmoja kutoka wapi? Zanzibar. Wanamuita Ibrahim Bacca.
Baka.
Wanakwambiaje wazungu tumelinyuki tasa. Toka na valo leta Ibrahim Bacca. Za ndani kabisa nimespata. Nilikuwa naongea na engineer jana usiku. Ananiambia kwamba Cristiano Ronaldo wameshatuma ofa Katari ya paundi milioni 200. Na hizo paundi milioni 200 kama mnavyojua Salamanda, unaambiwa tupanda gorofa la 263 kule juu kwenye kochi jeupe. Kazi imeisha.
Ibra Bacca huyo.
Ibrahim Bacca tumelinyuki tasa. Alafu kuna mwamba mmoja anaitwa Juma Shaban Soda ya Bemba Wazo. Fundi huyo. Yaani ukisikia tu Juma Shaban Wazo Soda ya Bemba. Ndio maana wazungu tunasikia Yannick Bangala, Khalid Aucho. Yanga ni marufuku mchezaji kukaa na mpira dakika 2. Eti ile sio Morocco, Morocco. No, Yanga ni moja tu. Yannick Bangala, Khalid Aucho, two touch for Yannick Bangala. Sure boy, Feisal Salum Feitoto, ajigijigiji. Unasikia all lovely pass for Feisal Salum, Fiston Mayele, it's sensational. Yanga 1, Simba nil. Inonga na mjua balaa lake.
Sawa bana, eh? Kaua kamaliza jambo, eh? Kwema.
Kwema.
Geuka sasa, kamera yangu ipo huku. Inabidi ugeuke kwa huku. Unaitwa nani?
Naitwa Mtatula Kati, napatikana maeneo Titi Center, ila leo nimekuja kuipokea Da Young Africa. Kwa hiyo
Niambie kwa namna gani ambavyo umepokea timu yako.
timu Yanga naipenda sana. Toka nikiwa na umri wa miaka 9 nianza kushangilia Yanga, nilikuwa naiba redio ya babangu, naenda shuleni na redio kwa ajili ya kusikiza Yanga tu. Kwa hiyo nimefurahi kumuona Mayele, muona Kibwana Shomari, nimemwona Bangala na Mtwali Bunsheri. Ndio wachezaji ambao wamenivutia sana.
Kwa namna ambavyo umeniambia nikikuangalia naona umri kidogo umeenda. Umeniambia umeanza kushabikia Yanga toka ukiwa na miaka 9. Yanga ya miaka hiyo na Yanga hii sasa hivi utofauti mkubwa ni upi?
Utofauti mkubwa kwa sababu Yanga ya zamani ilikuwa na wachezaji ambao wanao viwango. Sasa hivi Yanga ya sasa hivi wachezaji wana viwango na wananunua bei kubwa na wanafanya vizuri.
Maana alikuwa na viwango, mbona alikuwa anapiga mwingi sana nasikia.
Yanga wana mpira. Hamna timu ambaye timu zote wanaiogopa Yanga.
Niambie nani umefurahi zaidi kumuona?
Mimi nimefurahi kumuona Dogo moja akiingia waga anabadilisha mchezo. Kane.
Dennis Nkane.
Dennis Kane amenifurahisha sana. Alafu nimemuona Mayele naye ametufurahisha kwa sababu yeye ametushangilia kwa furaha.
Yaani kawapungia mkono mmefurahi.
Tumefurahi.
Wale ambao hawajapungia mkono.
Tumefurahi, wachezaji wote wanafanya kazi kwa bidii. Tumeenda kule Tunisia tukafanya yetu, tumerudi salama, timu imerudi salama na inafanya vizuri sasa hivi.
Niambie pia kuhusiana na mchezo ambao mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Kwa kuangalia mapokezi ya timu yako, ukiangalia pia Dodoma Jiji, vipi mnakwenda kutoboa?
Sisi tuna mechi 47 tumeshinda. Hii ya Dodoma ni timu ndogo sana, tutaifunga hapa Singida.
Timu ndogo wapi na inashiriki ligi kuu?
Hamna, tutaifunga kwa sababu ile ni pale sisi Yanga tu sisi tunapitia tu pale, hamna kitu cha kikwazo chochote hamna.
Kwa mmemaliza kazi hapo.
Kazi nimemaliza. Hizi ni kwenda tunasimama tunashangilia mechi zote za ushindi zote tunacheza. Nakamilisha ratiba.
Sawa, eh.
Kaka, naona muda mrefu kwa umekaa umeshika kiuno, una shida gani ndugu yangu?
Nilikuwa nakusubiri sana yani.
Ah, ulikuwa unanisubiri.
Yes.
Nimekuja.
Na nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sumani Hasani, napatikana Soko Kuu Singida. Karibu sana Singida.
Asante sana.
Eh bwana.
Niambie kwa namna ambavyo umeiona timu, umeona wachezaji, umeona viongozi na mnakwenda kukutana na Dodoma Jiji.
Nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunasubiria, tulikuwa tunasikia tetesi mechi inaenda Dodoma, uzuri wametupa taarifa kwamba mechi inachezwa hapa na Mfua Liti hapa. Kwa hiyo tumefurahi sana sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga. Tumefurahi sana.
Unautazamaje huo mchezo?
Mchezo ni mrahisi sana kwa Yanga, itakuwa mgumu sana kwa Dodoma.
Kwa nini hivyo?
Kwa sababu kiwango cha Dodoma ni sawa na timu zingine kama Simba na Ihefu na nini.
Yaani Simba ndogo, Ihefu ndogo. Ndogo vipi na zinashiriki ligi kuu?
Ndio nakwambia. Kwani wewe hujui? Mechi
Hakuna timu ndogo inayoshiriki ligi kuu bwana.
47 katika hizo 47 Simba imo imeshindwa kuifunga Yanga. Kwa lazima niite timu ndogo. Ni sawa na Dodoma, ni sawa na Simba, ni sawa na Ihefu. Sawa dadangu.
Nini kinakupa ujasiri mpaka unasema hivyo?
Mechi 47 hatujafungwa hata hii. Mpaka na Waarabu.
Yote inawezekana.
Yaani wameletwa mpaka na Waarabu wameshindwa.
Nao umewajumuisha.
Nimewajumuisha katika 47 imekuwa 48.
Sawa, niambie kuhusiana pia na wachezaji ambao unajua ukiwaona pale unajua wanamaliza mchezo mapema sana.
Akiwepo ndani hapo kwenye dimba la kwenye nyavu Fiston Mayele. Alafu pembeni awe Feitoto. Chini hapa kidogo sawa. Nimuone Sure Boy. Alafu chini yake kidogo nimuone Aucho. Nyuma kabisa nimuone Dickson Job. Kazi imeshakwisha. Dadangu.
Shughuli mapema imeisha.
Imeisha.
Kwa kama goli ngapi hivyo wanapoteana Dodoma Jiji?
6 8 sawa tu.
6-8.
Sawa.
Bwana we.
Si mpira na FIFA si wameruhusu kwamba wewe funga tu, ukipata nafasi wewe funga hata 100. Sawa bwana. Hakuna ubaya katika hilo.
Sawa, hamna ubaya katika hilo. Kwema?
Kwema kabisa.
Wanakuita nani?
Wanaita Samuel Mwendesha.
Umekunywa maji ya bendera wewe?
Nimekuwa maji bendera ya Yanga, napenda sana timu yangu.
Na umejifunika kabisa baridi au ndo shangwe tu?
Yaani hapa iko moyoni moyoni kabisa.
Moyoni. Niambie umefurahi sana kumuona nani leo?
Furahi sana kuwaona wachezaji wote wa Yanga kwa maana tulitamani sana kwa muda mrefu tuwaone. Ni kweli sasa hivi tunafurahi sana sababu ni wachezaji wetu wanapambana na timu inapata matokeo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mimi kuhusiana na mchezo, unakwenda kukutana na Dodoma Jiji wakiwa wao ndo wenyeji wanakaribisha katika dimba la Liti.
Ndio. Mchezo kwa kusema kweli hiyo mechi itakuwa rahisi kwa upande wetu kwa maana tuna wachezaji wazuri na timu yetu ni nzuri sana. Wachezaji wanajituma na tunapata matokeo. Dodoma Jiji ni timu ndogo.
Timu ndogo vipi? Mbona kila mmoja anasema timu ndogo?
Timu ndogo. Yaani tukisemea udogo, wa kwanza kuanzia udogo ni Simba kwa maana yeye mwenyewe ameshindwa kupata matokeo kwetu kwa muda.
Simba, lakini mnamuona kwenye msimamo pale.
Tunamuona kwa msimamo ametangulia mechi, ana mechi mbili nyuma yetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba ameshika nafasi kwa muda. Sisi wenye nafasi yao Jumanne tunarudi bana. Ndio.
Kwa shughuli mnamaliza.
Shughuli mama imeshaisha.
Unaambiaje Dodoma Jiji?
Waambie wajiandae tu kisaikolojia kwa sababu kipigo kiko pale pale. Kipigo kiko pale pale, hatutakuwa na msamaha nao.
Kama ngapi?
6.
6?
Yaani zikipungua sana 5.
Bwana, zote zinatoka kwa nani hizo?
Hizo 5 zote kwa Mayele kama kawaida, hatiki, Faisali na JC Morocco anamalizia moja kwa moja.
Sawa bwana, kaka kwema?
Kwema.
Wanakuita nani?
Mimi teacher.
Mbona mkaa kinyonge sana?
Amna, niko kawaida. Hapa ndo Yanga damu.
Hapa ndo Yanga damu na wananchi wametua mkoani Singida. Wanakwenda kukaribishwa na Dodoma Jiji katika dimba la Liti.
Mpira Dodoma ni timu ndogo. Ni underdog.
Timu ndogo vipi?
Ni underdog kwa Yanga. Ukiangalia Dodoma tokea panda je kumfunga Yanga. Kwa hiyo hii mechi hii imeshaisha dada. Tunaenda kumaliza tu mchezo.
Dakika 90 zitaamua.
Zitaamua, lakini Yanga ni mshindi. Unajua siku zote angalia Yanga anavyopossess mpira. Anaanzia mpira nyuma kwenda mbele. Ile ni Man City ya Bongo.
Yanga ya Man City ya Bongo.
Man City ya Bongo.
Hapo Fiston Kalala Mayele.
Haaland ni Clement yule, ndo Haaland.
Ah, Clement Mzize ndo Mayele.
Ndo Haaland. Mayele yule si nikwambie utamfananisha na nani yule. Yule ni muuaji. Na nikuahidi, goli la kwanza anafunga Mayele. Mimi nimesimama hapo utaniambia. Goli la kwanza anafunga Mayele. Achague jina lolote. Goli la kwanza anafunga Mayele. Na ukiangalia Yanga ambacho sasa hivi kinatubeba kikubwa, tunajiamini. Yaani wachezaji wote ni sawa. Ndio maana leo unaona kuna baadhi wamekuja, baadhi hawajaja. Sisi sio kama wenzetu wanalalamika wana majeruhi wengi, lakini bila mtu mmoja tu akikosekana timu haichezi. Jana si umeona wenyewe mpira uliopigiwa mwingi.
Kwamba alipigiwa mwingi tena pale.
Na Ruvuma katikati, Ruvuma shooting.
Ruvuma gani tena?
Ruvu shooting.
Wazee wa pira mpapaso PTK.
Barcelona ya Bongo.
Leo nakubali kana ni Barcelona Bongo eh?
Sawa. Hapana, sio Barcelona ya Bongo.
Za Ubwire.
Hapana, hapana. Yaani mimi nikwambie tu.
Hakuna timu ya kumfunga Yanga Bongo hii. Hakuna timu ya kumfunga Yanga Bongo hii.
Ni mahakama pekee
Na kama waamini tunaenda shirikisho, michuano ya kimataifa, sisi tunaweza kufika hata fainali. Ila wenzetu wana hali ngumu.
Wana hali ngumu vipi na wao ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi?
Tia maji ile.
Nyie kombe la shirikisho Afrika.
Tia maji wanamtegemea mtu mmoja, akiwepo ndo timu icheze, asipokuwepo timu haichezi.
Lakini kwa nyie kule wanamtegemea nani wao?
Sisi yoyote. Chama.
Wewe unakubali Chama fundi?
Chama akikutana na Yanga hamna chochote.
Fundi cherehani labda.
Yule akikutana na Yanga akishikiliwa vizuri hakuna.
Mwambie fundi cherehani.
Tumekutana na wao tokea mwaka mara mwisho Simba kumfunga ilikuwa ni mwaka gani?
Mbona wanasema wamesahau tena?
Hatukumbukaji.
2010 na ngapi sijui. Na baada ya Chama uangalia mechi zote. Dabi iliyopita Chama kakamatwa.
Mwambie dabi zote.
Simba hajacheza. Tunawafunga goli moja. Chama kashikwa, Simba haijacheza. Sasa kweli utasema ni timu hiyo?
Mkumbushe kama timu ilitoka ku comeback.
Kwa nyinyi mnakwenda kuingia finali au mnachukua na kombe kabisa? Kombe la shirikisho Afrika.
Shirikisho. Sasa tunaingia finali tu. Kuchukua kombe ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bana kule ni pazito, ila finali tunafika.
Unatamani uingie na timu gani? Ukiingia unaona kabisa hapa hata tunaweza kuchukua kombe kabisa.
Kule yoyote yule atakayekuja.
Unamtamani Mazembe?
Mwanajeshi achagui opponent, mwanajeshi achagui
Mazembe yule mzembe yule.
Timu moja nyepesi.
opponent.
Yule yoyote yule tunamfunga.
Sisi tunamwazia mwamba mmoja tu.
Mazembe wewe.
Nani unamwazia?
Mwamba anayemwazia kule ni mwamba mmoja Pyramid. Ukiangalia uwekezaji wa Pyramid ni uwekezaji mmoja mkubwa sana. Wana mchezaji mmoja amemsajili bilioni 15. Ukiangalia uwekezaji wa Pyramid na vilabu vingine pale tofauti. Sawa, kuna timu nzuri, ila timu ambayo sisi inatupa hofu mashabiki wa Yanga ni timu hii Pyramid tu. Kwa sababu ukiangalia na sisi kwa cost tulichonacho na yeye tena yeye Pyramid mwenyewe atatufunga kwao. Ila yeye mwenyewe anahofia kucheza na Yanga. Kwa sababu gani? Dunia anahofia.
Anahofia naye.
Dunia nzima sasa hivi imesimama. Watu wakisikia Yanga wanaanza kutetemeka. Mwarabu kapigiwa kwao. Pale pale Olympic Tunis, mtu kapigiwa pale pale mpira mwingi. Umeona? Na hata hivyo Yanga uwekezaji aliofanya Ghalib Said tunamshukuru sana tajiri yetu, katuletea vyuma. Ukiangalia ni sasa hivi kila sehemu imejitosheleza. Kocha hata kifumba macho vya kifumbua asubuhi. Anamwambia Ambundo nenda na nkani anzeni leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana engineer kwa kutushushia vyuma mwamba kutoka EPL boy Gael Bigirimana. Wengi wanambeza ni mchezaji mdogo, ila mimi nakwambia haya maneno nimekaa hapa kwenye hii vumbi. Siku Gael Bigirimana akipata nafasi vizuri ya kucheza atashangaza dunia. Kashacheza mechi nyingi, ana experience, kashakutana na Arsenal, Manchester City. Umeona? Chama huyo anayemzungumzia historia ya Chama nakupa kwa kifupi. Chama alienda FC Porto ya Ureno kufanya majaribio, akaambiwa rudi kwenu Zambia.
Kwamba
Uwezo wako ni mdogo, uwezo ni mdogo. Ila mwamba Gael Bigirimana kafika tu pale Newcastle, kocha hajapepesa macho, kamwambia wewe Mburundi, na yule kwa Burundi hawamuiti Gael Bigirimana, anamuita Bigirimana fundi.
Kosea, ameenda Berkane
afanyaje? Afanyaje?
ameenda Berkane. Chama kacheza, kashindwa, karudi Simba. Tafsiri ni kwamba Chama timu za nje hawezi. Ye timu yake ni moja tu, Simba.
Chama anaweza kucheza na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji tu, lakini nje hawezi.
Dodoma Jiji, nani?
Kaenda
Itigi.
Kina Mwadui
Berkane kashindwa.
Itigi FC.
Kaja akasingizia oh, hali ya hewa kule imenishinda, lakini hamna, ni uwezo wake kwamba ni mdogo. Lakini angalia Yanga. Leo mtoe Fei mpeleke nje. Fei anacheza.
Yule aje kuchezea Mirumba tu.
Yaani mnaamini kabisa Fei anakwenda anacheza vizuri bila wasiwasi, eh?
Fei anacheza nje.
Za ndani kabisa.
Hata Manchester
Arsenal, ile
Natoa za
anacheza.
Arsenal
Nje.
ndani, za ndani kabisa, za ndani kabisa.
ile Arsenal.
Xavi aliangalia mechi ya Yanga dhidi ya Club African. Akaona wachezaji wawili, akamwambia Gavi, Gavi umeangalia? Umemwangalia? Akasema jezi number 6. Akamuita Faisal, umemuona? Akasema yes. Yule Faisal dadangu nakuhakikishia, klabu yoyote kama Fred anacheza Manchester anapata namba, basi jua mwamba Feisal Salum hawezi kukosa namba Manchester United.
Hawezi.
Arsenal hakosi namba.
Hiyo imeisha hiyo.
Manchester City pale Dablani ataambiwa baba, sogea winga teleza.
Aingie Fei.
Hapa Rodrigo, goja kwanza nakutajia kikosi hapa Rodrigo, hapa nasimama Ilkay Gundogan, hapa juu ya Faisal. Winga moja Bernardo Silva, winga moja Dablani juu Haaland na Faisal anawapoteza. Umeona? Yaani ukishajua mpira ni kama baiskeli. Yaani tunapomwongelea yule Faisal, yule kazaliwa Brazil. Yaani alipozaliwa Brazil akatupwa msituni Amazon. Akaokotwa. Kikaambia Mwenyezi Mungu akasema hiki kiumbe nakirudisha tumboni Zanzibar. Kikazaliwe sasa Zanzibar. Kule Zanzibar ni kama Brazil. Umeona?
Wanaita Miami ndogo Zanzibar ujue.
Achana na Miami, ile sisi tunaita Rio de Janeiro. Kule mpira umezaliwa. Unapajua Rio dadangu?
Senji.
Pale panaitwa Rio de Janeiro. Pale Yesu alipofanya hivi. Sasa Zanzibar kwa kuwa hamna Yesu aliyofanya hivi. Na kuhakikishia Yanga ikifungwa msimu huu, mimi najua hamna timu ya kucheza na Yanga, hamna timu ya kucheza na Yanga.
Bwana usijiue. Unasikia ndio anakuambia usijiue.
Kubwa la mahakama.
Timu pekee ya kutufunga sisi, Barcelona anakufa, Man U anakufa.
Mahakama. Na mahakama yenyewe sio ya bongo.
Timu pekee ya kuweza kucheza na Yanga dakika 90 Manchester City. Na Liverpool mwenyewe nakuhakikishia anakufa. Kutokana na nini? Yanga ana kikosi bora. Namba 1 Djigui Diarra kutoka Mali, akosi namba timu ya taifa. Namba 2 Kibwana, mtoto Kibwana, simweke Juma Shabani, namweke Kibwana, akosi namba timu ya taifa. Namba 3 Mwamba mwenyewe anamuita, walikuwa wanamuita Joyce, ila tukamwambia hivi mtamuita tu kwa Kireno au kwa Kifaransa. Kwa Kifaransa anaitwa Ois Lomalisa Mutambala, sio Joyce. Sisi tunaanza kuanza na J, ile kule hamna. Kule ni Ois Lomalisa Mutambala. Kuna mwamba mmoja yupo Olympic Marseille anaitwa Bemba, anamjua Lomalisa. Alikutana naye Kongo akiwa DC Mota Mapembe, anamjua, alikuwa fullback. Yule yupo paka leo Ulaya anacheza, ila anamjua habari ya Joyce Lomalisa Mutambala.
Sawa wananchi, kila la heri.
Tunakutakia na wewe kazi njema dada yangu.
Sawa, umeweza kuwasikia mashabiki wa Yanga Sports Club, kila mmoja akijitamba kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma, Walima Zabibu dhidi yao Yanga kutoka jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utachezwa katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Tayari timu imeshawasili hapa na mashabiki wadau, kila mmoja ana imani kubwa sana, nakwambia Fiston Kalala Mayele lazima atakwenda kutupia tena zile tatu ili tuone namna gani ambavyo mambo atakuwa, kwamba hat-trick zitaendelea, wanakwambia ile unbeaten itaendelea na ikiwezekana mabingwa kabisa wa ligi kuu ya NBC. Lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo na pitch ndio ambayo itaamua kama ni wenyeji wa mchezo Dodoma Jiji ama ni wageni wa mchezo Yanga Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani kule jijini Dar es Salaam. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, bila kuwasahau Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.